Naamini kupitia viongozi wa dini kama vile watangulizi wangu wamesema, kupitia nyie kwanza mnatuombea. Sisi wanasiasa kuna kipindi tunamwamini Mungu na tunamuomba, lakini kuna kipindi tunaweza tukapita tukamsahau Mwenyezi Mungu. Lakini nyie mnatuweka katika maombezi, kwa sababu safari ya kisiasa na kampeni ni ngumu sana, hata kuwatumikia Watanzania ni ngumu pia. Kwa hiyo nawashukuru pia kwa hilo, na ndio maana huwa nawaita tukutane, niwashukuru, niwaombe, mtuombee viongozi wote bila kujali ni chama gani, wote ambao wakuta wamepewa mamlaka ya kuwakilisha Watanzania kwenye ngazi ya mtaa, kata, jimbo na hata taifa kwa maana ya rais. Lakini mara kadhaa huwaita nyakati za kampeni kama nilivyofanya hata 2020 na 2015. Kikubwa kuombea amani ya taifa letu, pili kuombea pia chaguzi ambazo unakuta zinashirikisha vyama mbalimbali, mitazamo mbalimbali. Kwa lazima tuombee taifa, mkoa, wilaya, jimbo, wote tunaoshiriki na tunaokuja kuomba kura kwenu, tubaki katika mshikamano kama Watanzania, tubaki katika mshikamano kama Wanamara, kama wananchi wa wilaya ya Tarime na wananchi wa jimbo la Tarime mjini. Kwa mimi nikiwaona na mwitikio huu, najua mnakutana na jamii mbalimbali kupitia nyumba zetu za ibada, lakini hata kwenye makazi yetu tunapoishi. Mchungaji akiongea, mtumishi wa Bwana akiongea, shehe akiongea, katekista akiongea na wengine wengi, sauti zao zinasikika zaidi. Kwanza, vita vyovyote vile vya mwanadamu anavipigana Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ambacho naamini. Lakini pili, nyie viongozi wetu wa kiroho mnatusaidia pia kupitia nyie kuvipigana hivyo vita. Hilo nilisema niliseme pamoja na changamoto ya muda. Tatu, ni kuendelea kuomba ushirikiano wenu katika jimbo letu la Tarime kuhakikisha tunawabadilisha Watanzania ndani ya mji wa Tarime. Leo Tarime ya leo sio Tarime ya jana na ya juzi. Wote hapa tulioko mbele na nyie mtakubali. Mji wetu unabadilika. Pamoja na kwamba bado kuna viuhalifu vya hapa na pale, lakini uwepo wa nyumba za ibada, makanisa na misikiti, jamii yetu imebadilika sana.
Na anaitwa Abdallah Abdul Msabakwa, kama alivyosema katibu wetu wa mbunge. Kwa sababu sisi ni viongozi wa dini, sababu sisi ni viongozi wa dini, sisi tunahamasisha amani iwe misikitini au makanisani. Ina maana waumini wote wamjue Mwenyezi Mungu kwa imani ile ambayo kiasi kwamba wakishamjua wakamwelekea, hizi fujo na mitihani itaondoka. Na niondoe hofu kwa viongozi wetu, kwa sababu na wao wanataja amani ambayo sisi tunahitaji makanisani na misikitini. Ni kuahidi viongozi wanaotetea na kuisapoti amani ya nchi 100% watashinda.
Sina mashaka kabisa na Nicholas Matiko alikoanza na alikofika. Ombi langu na ushauri wangu, Mheshimiwa, utakapopata nafasi ya kuwa kiongozi wa mji huu wa Tarime mji, tunaomba uongeze spidi mara 5 zaidi ya tunavyokujua, na tunaamini hilo linawezekana kabisa.
Haji Samson Matiko kutoka Jeshi la Wokovu Kimange. Tukuombe hivi, Mungu kwanza. Unapoenda katika nafasi hiyo, si wewe uliyeitafuta au wewe kwa elimu ama kwa uwezo, ni Mungu aliyekupa. Maana Biblia inasema katika Warumi hivi, mamlaka yote hutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na Mungu ndiye anayechagua wale aliokusudia wawe nani kwa mamlaka hayo. Lakini katika Yeremia 1 inasema hivi, alikutambua kabla ya kuzaliwa kwako, alikujua kabla ya kuumba misingi ya dunia, ya kwamba utakuwa kiongozi na mbunge katika Wilaya yetu hii. Sasa kama Mungu ndiye amekuinua na Mungu ndiye anakuwekea mikono, hata leo unajua hawa wanapoweka ni Mungu amesema.
Enoki Michael Kasente, Enoki Michael Kasente. Kutupa fursa hii ya kukaa na yeye ni heshima kubwa. Kwa kweli tunakushukuru sana. Mara nyingi nimekuwa nikiangalia katika muda nilioishi, ni wachache wanaoweza kuwaona watumishi wa Mungu hao kuwa wa thamani, lakini tumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Nikuombe katika, kama Mungu atapendezwa ukapita, ninaamini Mungu inawezekana akapendezwa. Sasa kumbuka kumtendea haki kila mmoja. Naomba ukumbuke pia barabara zetu hapa Tarime zikae vizuri, Mwenyezi Mungu akikupa nafasi hiyo.
Jina naitwa Muzdalifa Ayubu, ni kiongozi wa dini kama tulivyojitambulisha awali. Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi niliyopewa, lakini pia mimi nina nasaha kwa dada yangu kiongozi wetu mtarajiwa, insha Allah Mungu akipenda kuwa hivyo. Tayari umebeba dhima, ni dhima kubwa, na kuongoza umma ni sehemu ambayo Mungu amekuteua katika wengi. Kikubwa zaidi, jitahidi kutenda haki kwa pande zote mbili bila kujali tabaka, dini, nafasi ya mtu yoyote yule. Kama kuna mtu anaweza akakujia akaangalia nafasi yako ulionayo, basi tenga muda. Huku umekuja kama raia, unatafuta rai, unatafuta kula kwa raia wenzio, lakini pia inapokuwa tayari ushapata mansib, nafasi nyingine, kumbuka ulikotoka pia. Tunatamani kuona maendeleo makubwa sana katika mji wetu wa Tarime. Tunatamani kuona mabadiliko kwa asilimia kubwa, lakini pia nafasi kubwa ya kimazingira, hasa amani. Amani ni jambo ambalo ni la msingi sana kwa jamii iliyotuzunguka. Bila kuwepo na amani, sina hakika kama tungekaa hapa ndani. Lakini hili ili tuweze kulifanikisha ni ule utulivu wetu kuwepo. Sasa dada yetu Esther, Mungu akijalia ukawa kiongozi wetu hapa, tunatamani makubwa sana kutoka kwako.
Moja hiyo kero za wananchi, lakini zaidi sana watumishi wa Mungu wako mahala hapa ni baba zako mama zako wa kiroho, wanakuombea hata ukiwa kwenye majukumu umeshaingia kwenye nafasi ya ubunge, wanakuombea na Mungu atakupa nafasi zaidi ya ubunge, na huenda akakupeleka zaidi katika nchi nzima ukaizunguka. Hata kama utashika uwaziri fulani au naibu waziri, unatembea nchi nzima, usisahau Tarime kwenye kitovu.
Kwa majina naitwa Mchungaji Esther Elias James, ni mchungaji wa kanisa la Uzima na Baraka vijijini Soloneta. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya dadangu Esther. Mimi na imani kwamba Mungu ameshakupatiki, umeshapita wala huna upinzani. Na pia kingine nisemee kwamba kero yangu moja ni mahospitalini, hasa kwa wamama wajawazito au na sekta zingine. Vifaa mahospitalini havipo. Unapoenda kujifungua mama, vifaa hospitalini havipo. Unaweza kwenda kwenye hospitali za binafsi, vifaa vipo, lakini unapoenda kwenye hospitali ya serikali hayana vifaa. Kwa wanawake tunaelewa, tunaenda hospitalini tunapata changamoto nyingi sana. Kwa naomba ili mheshimiwa mbunge, tunaomba mlifanyie kazi na maeneo mengine pia.
Ni Mchungaji Thomas Rioba wa kanisa la EAGT. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa nimshukuru Mungu ambaye ameweza kutuleta mahali hapa, lakini pia kipekee napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Esther Matiko kwa namna ambavyo umeonyesha kuwajali watumishi wa Mungu walioko katika mji huu wa Tarime. Na hakuna mtu aliyeanza na Mungu, Mungu akamwacha. Ndugu zangu wapendwa, tuseme ule ukweli. Jambo hili ambalo mheshimiwa amelifanya leo ni jambo ambalo ni adimu kabisa, hasa katika jamii ambayo imetuzunguka. Wako watu ambao wanapenda kuanza na waganga na washirikina, wanaenda huko porini, wanaenda kutoa sadaka na kufanya vitu vichafu, na hata saa ingine kujenga nyumba za mashetani huko porini. Ni ile stendi ya Tarime ya sasa. Nilitaka nizungumzie ile stendi ya Kemange, maana nakumbuka kuna watu miaka kadha wa kadha iliyopita Waliweza kuchangia na mpaka leo wana yale marisiti. Hii stendi ya sasa ni ndogo, lakini pia ina mapungufu. Siku moja nimefanikiwa kuwa pale stendi mida ya saa 2 mpaka saa 2:30, nikashangaa kuliona giza. Utafikiri kama sio stendi. Kwa kweli ni jambo ambalo mimi nilisema siku nitafanikiwa kuongea na mtu ambaye anaweza kuliona hili, nitalieleza. Yaani pale ni giza. Wale wamama ambao wanafanya biashara, hata wale wenye maduka pale, inapofika mida ya jioni saa 12, saa 1 wamefunga. Si kwamba ni kwa sababu hakuna wateja, wateja wapo, lakini shida ni kwamba ni giza. Mimi nilikuwa naomba utakapokuwa umepata hiyo neema, ikimpendeza Mungu kapata hiyo neema, naomba ulikumbuke hilo.
Kwa maneno ya Mungu ambayo baadhi yenu wamenipa, maandiko nimeandika hapa na nitakuwa narejelea mara kwa mara. Nawashukuru wote kwa yale yote ambayo mmeongea, na niwaombe nimeyachukua, hasa hili la kwamba kitokea Mwenyezi Mungu amenipa kibali, nimekuwa mbunge wa jimbo hili, basi nisiweze kuwasahau. Na mimi naahidi sitaweza kuwasahau. Niendelee kuniombea nisiwe na hilo pepo, lakini najua sitawasahau. Na itawezekana tukaona ni jinsi gani basi kila ninapopata pumziko, kwa maana nje ya bunge, nikiwa mmenituma kupitia nyie na wananchi wa Tarime mjini, basi nikiwa hapa aidha mara mbili kwa mwaka tuna kutaniko na kupeana mrejesho yanayojiri katika jamii yetu, lakini hata na mambo mengine katika maeneo yetu ya kazi. Lakini pia mawasiliano ya hapa na pale yaendelee kuwepo baina yenu na ofisi yangu. Lakini cha pili, nimechukua pia baraka zenu na maombi zenu kwamba inaweza ikampendeza Mwenyezi Mungu, mkanibariki, mkanituma kuwa mbunge, lakini labda mkaniombea kupitia nyie nikawa na cheo zaidi ya bunge, na mimi napokea, sidhani kama kuna yeyote anayekataa. Kwa hiyo hicho na mimi nakipokea kwa unyenyekevu, na namuomba Mwenyezi Mungu ikimpendeza kupitia wateule basi aweze kuonyesha jicho kwa binti yake. Lakini kingine ni kweli, ikitokea nimekuwa mbunge na nimekuwa nikijitahidi kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ananijalia kuweza kuwasemea wananchi wa eneo langu la Tarime, lakini wa Tanzania kwa ujumla. Lakini pia naomba Mwenyezi Mungu asinipe kiburi, niweze kuwa kurudi na kuwa naongea na Watanzania wa Tarime kupitia ratiba za kibunge, kwa maana mikutano ya kiuwakilishi katika ngazi ya kata, mitaa, na hata ile mikutano katika halmashauri, kukutana madiwani na watendaji wa serikali kuweza kushauriana, na vivyo hivyo kuweza kuhakikisha napeleka yale yote ambayo nayachukua kwa Watanzania wa Tarime kwenye ngazi ya serikali kuu, kwa maana ya Dodoma, iwapo Mwenyezi Mungu tena kupitia nyie na wanatarime ataniinua. Lakini niwahakikishie pia yale ambayo mmesema kwa ujumla kuhusiana na mji wetu wa Tarime, kero ya maji, ni kweli tuna mradi wa bilioni 134 ambao serikali ya awamu ya sita kwa maana chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliuleta kutoka Ziwa Victoria hapo kwetu Shirati hapo Rorya, upo asilimia 60-70. Ule mradi ukikamilika na napo majaliwa tahakikisha na posho inakamilika mwakani. Ule mradi ukikamilika, mitaa yote ndani ya mji wa Tarime tutapata maji, kwa maana kila kaya maji safi na salama. Lakini upo mpango na ambao nilifuatilia Musoma, nilisema tuweze kupata mamlaka yetu ya TARUWASA irejeshwe ili iweze kuwa na urahisi wa kufuatiliaji wa kutoa huduma kwa wananchi wa Tarime. Kwa hiyo niwahakikishie panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaondokana na hii kero. Ni kweli maji yetu hasa ikinyesha mvua ni kama vile umepika chai ya maziwa au ile kahawa ya maziwa. Kwa hiyo hii kero itaisha na tunapata kwa mgao. Niwahakikishie hiyo, na maeneo mengi sasa hivi hawana maji, lakini panapo majaliwa ule mradi ukikamilika itakuwa ni historia. Stendi Stendi yetu ile ya Gamasara na yenyewe tayari walishafanya feasibility study na mkandarasi ashapatikana, ni kwenda kupush tu kuhakikisha fedha zinakuja na inajengwa, ni muda mrefu sasa. Vivyo hivyo ile stendi yetu ya sasa hivi ipo katika mpango wa kukarabatiwa. Kwa katika harakati ya kukarabati wataweka taa. Nimelichukua baba yangu mchungaji Rioba, ile stendi itakarabatiwa kwa ajili ya haya magari ya kulisha yanayoenda Mugumu, Sirari, Susuni, Shirati, sijui kote, sio yale ambayo yanaenda mikoani, ambayo yanaenda hata wengine yanaenda Kenya. Ile ya Gamasara kwa kazi hiyo, lakini nyingine itabaki kwa magari madogo na itaboreshwa zaidi. Pia na vivyo hivyo niseme na tatizo la umeme na tatizo la barabara, yote yapo kwenye ilani yetu ya kitaifa, ilani ya mkoa, lakini mimi pia nimetengeneza ilani yangu ya jimbo ambayo ina vipaumbele na mikakati ya kuhakikisha tunarahisisha na kuweka katika ubora maeneo yote ambayo yanatoa huduma za kijamii kwa Watanzania wa Tarime. Na zaidi, kwa kifupi sana, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wenu hapa. Narudia kusema mimi naamini katika kuombewa, ninaamini katika Mungu, na siku zote namtanguliza Mwenyezi Mungu. Isije ikatokea naenda kupiga magoti. Unahitaji wale watu, wale ndugu zetu wengine wa Matungulu. Naamini katika Bwana, na hapa nilipo Mwenyezi Mungu ndiye amenifanya niwe hapa. Amenipitisha kwenye mabonde na milima tangia nikiwa huko Bunchali. Mimi kwetu ni Bunchali. Babangu ni maskini kabisa, sio kama ni mtoto wa kitajiri, lakini Mwenyezi Mungu aliamua kuniinua, na namuomba aendelee kuniondolea kiburi niweze kuwatumikia Watanzania kwenye hii sehemu ambayo ameona inafaa niweze kuwatumikia Watanzania kupitia wananchi wa Tarime na taifa langu kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli mimi nawapenda sana, ni binti yenu, mniombee, mniombee. Kuna vikwazo vingi, lakini mkiniombea vitaondoka, vya kibinadamu. Lakini naamini kama nilivyosema, damu ya Yesu inanikinga, na kupitia nyie damu ya Yesu itanikinga zaidi. Bwana Yesu asifiwe.